Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuka wa usalli wa usallimu wa ubariku ala habibika wa mustafak wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudak, amma ba'd. Ma'shar al-ikhwa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo tuko na darsu thalith min qissati Adam, sehemu ya tatu katika kisa cha baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Na leo tunazungumza khalqu Adam wal marahil allati marra biha khalqu Adam. Tunazungumzia kuumbwa baba yetu Adam na marahil, yani stage ambazo alizipitia Adam umbo lake. Ba'atha Allahu Jibril alayhi salam kama warada fi al-athar ila al-ard wa amarahu an yaqbida al-qabdata allati sayukhlaqu minha Adam. Maelezo ya hadithi na riwaya za wanazuoni wanasema Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril alayhi salam ateremke katika ardhi na amemwamuru ateke katika mchanga wa ardhi qabdatan, yani kiasi ambayo ataumbwa nayo Sayyidina Adam. Wa hadhihi alqabdatu min adim al-ardh. Ulama wanasema na teko hili, yani Adam akienda kuteka ile sehemu ya ardhi, ameamuriwa achukue katika adim al-ardh. Adimu al-ardh huwa al-ghilaf au al-jild au al-qishratu al-ulya. Maana ya adim yani tunaweza sema ni ghilaf, gavi lake lile au ngozi au qishra, kama vile ganda ambalo la juu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimwamuru Jibril alayhi salam achukue katika sehemu ya ardhi ambayo ni juu, wajhu al-ardh, juu ya sehemu ya ardhi, uso wa ardhi inaitwa adim. Na tumesema adim ni kama ngozi ambayo kama mwili wako vile, ngozi ya juu. Na ndio hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja lafzi kama hii. Mtume anasema ayyuma adimin dubigha faqad tahur. Ayyuma adimin, ngozi yoyote dubigha, itakayopakwa rangi, faqad tahura, itakuwa imetahirika. Kwa hivyo Sayyidina Adam ameumbwa kutokana na adim al-ardh, walidhalika summiya Adam, na ndio sababu likabaki jina lake kuwa Adam min al-udma au min al-adim, kwa sababu ni kiumbe ameumbwa kutokana na ardhi. Katika hadithi ambayo ni sahihi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha qabada al-qabdata min jami' al-ardh, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumuumba Adam aliteka ardhi sehemu zote, min jamii al-ardh, yani ule mchanga wa kuumba Adam haukuchukuliwa mahali pamoja, umechukuliwa sehemu tofauti tofauti. Min jamii al-ardh, katika ardhi yote, kila sehemu ikachukuliwa sehemu ya ule mchanga wake. Fajaa banu adama ala qadri al-ardh, hadithi inasema na wanadamu wamekuja ulimwenguni Kulingana na kiasi ya ardhi ilivyo, ala qadri al-ardh. Fajaa minhum al-abyad wal-ahmar wal-aswad wa baina dhalik, na katika hawa wanadamu walikuja hali inayofanana na ile ardhi ilivyochukuliwa. Ulitekwa ule mchanga wa kuumba Adam, rangi tofauti na hali zake tofauti. Wanadamu walikuja katika ardhi, wanapatikana ambao weupe, wengine wekundu, wengine weusi. Walkhabithu wattayibu wasahlu walhaznu wa baina dhalik, na kuna mtu mzuri, kuna mbaya, kuna mwingine ambaye ana tabia laini na mwingine tabia yake ngumu sana. Hizi tofauti, hadithi inasema ni maambukizi ambayo yamechukuana na ardhi, ule mchanga sehemu iliyochukuliwa, wanadamu wakawa na ile tabia ya ardhi. Kuna mwingine utakutana naye ni mtu mpole, baridi, mambo yake mtaratibu. Kuna mwingine utakutana naye ni mtu wa hasira, mwingine ni mtu mkali kweli kweli, mzito tabia yake. Ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya katika baadhi za wanazuoni wanasema jaa almalaku wal ardu indaha ilmun biannahu sayukhlaqu minha makhluqun qad khuliqat lahu aljanna wa qad khuliqat lahu an-nar. Malaika aliyetumwa, aliyepewa agizo aje katika ardhi, ateke sehemu ya ardhi. Wakati anakuja huyo malaika, ilmu ilikuwa na taarifa, ilmu ilikuwa, yani ardhi ilikuwa inajua kwamba kuna kiumbe ataumbwa kutokana na sehemu yake, na kiumbe huyu anayeumbwa qad khuliqat lahu aljanna, ameumbiwa pepo, imeumbwa pepo ajili yake. Wa qad khuliqat lahu an-nar, na vile vile umeumbwa moto ajili yake. Yani kiumbe ambaye anaumbwa ajili ya pepo na ajili ya moto. Malaika alipofika kutaka kuchukua katika ile ardhi, riwaya za ulama, ardhi ilimwambia yule malaika aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, as'aluka billahi alla taqbada minni qabdatan yukhlaqu minha makhluqun sayadhhabu ba'dhuhu ila an-nar, na kuomba kama kiumbe mwenzangu, yani tuhurumiane mimi na wewe, usichukue sehemu ya mwili wangu ambayo itakuwa sababu kuumbwa kiumbe baadhi ya mwili wake uende motoni. Yani maana ile ardhi itakuwa ni sehemu yake na kwenda katika moto. Qala sa'altani bi'adhimin, malaika huyo aliyetuma ambaye ni Jibril alayhi salam akasema, uhakika umeniomba kwa Mola aliye mkubwa. Sa'altani bi'adhim, manake alimbembeleza yule malaika kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, as'aluka billah. Kauli za ulama, Jibril alayhi salam alirudi kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala malalamiko haya ambayo ameyasikia kwa ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala hakumrudisha Jibril alayhi salam, akamwambia basi wewe umeihurumia ardhi. Akatumwa mwingine, malaika wa pili. Alipokwenda akakutana na ombi hili, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia wacha aende mwenzako. Kaenda watatu. Alipokwenda na yeye vile vile aliyasikia haya yaliyozungumzwa na ardhi, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuma malaku rakmu rabi, Malaika wanne alipofika ardhi ikazungumza yale ambayo alikuwa anazungumza. Faqal inna alladhi sa'altani bihi huwa alladhi amarani an aqbida minka alqabdata fawallahi la aqbidannaha. Yule malaika wanne akaijibu ardhi akamwambia, kweli, lakini Mola huyo ambaye wewe waniomba mimi kwa jina lake na nguvu zake, yeye ndiye amenituma nije nichukue sehemu ya ardhi, sehemu ya mwili wako, na mimi naapa kwa Allah, mimi nitachukua tu, la aqbidannaha. Faqabada alqabdata min al-ardi ila sidrati almuntaha. Huyo malaika akachukua akateka ile ardhi sehemu aliyoamriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema maeneo tofauti tofauti, akabeba ule mchanga akaenda nao mpaka Sidratul Muntaha. Ule mchanga ukawekwa baina sidra wa babil janna, yani katikati ya Sidratul Muntaha na pepo. Hapa katika riwaya hii ina khilaf baadhi ya ulama, wengine wanasema Allah subhanahu wa ta'ala alimwamuru Jibril alayhi salam alipokwenda akateka ule mchanga akapeleka, na wengine wakazungumza riwaya hii, Allahu a'lam bisihhatihi. Wa kwanza aliyetuma ni Jibril, wa pili alituma Mikail, wa tatu alituma Israfil, wa nne alituma Malakul Maut, yani Israil. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuja na ule mchanga alimuuliza, wewe uliweza vipi kuteka sehemu ya ardhi wakati ardhi ililalamika na wenzako walikuwa na huruma? Akisema, la, mimi sikuihurumia ardhi. Bas baadhi ya kauli za ulama wanasema Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, na mimi nitakupa wadhifa wa huyu kiumbe ninayemuumba wa kutoa roho yake. Kwa hivyo huyo akawa ni malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, atatoa roho zenu malaika ambaye amepewa jukumu hilo maalum, ndiyo kazi yake. Kwa hivyo mchanga umeletwa uko sehemu anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala, tayari kwamba aumbwe nani? Adam alayhi salatu wassalam. Hal khuliqa Adamu daf'atan wahida? Je, Sayyidina Adam aliumbwa mara moja? Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba moja kwa moja, mara moja tukawa umbo lake limekamilika? La, Sayyidina Adam aliumbwa kupitia marahil, kuna hali fulani alizozipitia. Kwanza ule ulioletwa pale ni mchanga, kanat albidayatu turabun, ukhidha hadha turabu fajubila bilma, ulichukuliwa huu mchanga ukachanganywa na maji, fa asbaha tinan laziban, ukafinyangwa ule mchanga na maji ikawa ni udongo. Asbaha tinan, lakini udongo ambao laziban ay mutamasikan yaltasiqu ba'dhuha bilba'd, kwani udongo ambao lazim, Kiswahili nafikiri udongo unaonata, una yani ukiushika unaganda kwenye mkono. Asbaha tinan laziban. Na ndiyo aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inaashiria maneno haya katika surati Safat, fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib, hakika sisi tuliwaumba wanadamu kutokana na udongo wenye sifa hiyo lazim. Thumma baqiya Adamu muddatan tawilatan min az-zaman, Nabi Adam Akabaki hivyo muda mrefu sana. Tinu lazim tuqaddaru bi 40 aman. Ulama wanasema ule muda aliokaa unakisiwa miaka 40. Tuqaddaru bi 40 aman. Hisabu hii si ya wanadamu, hawajakuja, hawajaumbwa, ndio huyo anataka kuumbwa. Kwa hivyo 40 aman, Allahu aalam, ni hisabu ya kule, sababu huko hakuna viumbe. Alibaki hivyo kwa muda mrefu sana, hata jaffa wa yabis, ule udongo mpaka ukakauka. Fa asbaha hamaan masnuna, ukabadilika hali yake ukawa hamaan masnuna, yani udongo ambao mutaghayyiru lawn yamilu ila sawad, rangi yake ukabadilika ikawa unapigwa na weusi, alafu masnun, udongo ambao umevunda, hamaan masnuna. Ukakaa tena muda mrefu katika hali hiyo. Fashtadda yubsuhu hatta asbaha salsalan, ulibaki muda mrefu mpaka ukazidi kukauka zaidi, ukabadilika hali yake ukawa salsal. Salsal yani maana yake ni kwamba ni udongo, idha nuqira bilyadi salsala ay sumia lahu saut, ukiugonga unatoa sauti, umekuwa mkavu kabisa, ambapo vile ulivyo yushbihu alfakhar, unafanana na udongo ambao umegusa moto, yani kama vile viungo vile hutengenezwa kupitia kwenye moto. Sasa ule udongo baada ya kukaa muda mrefu umekauka, ukazidi kukauka kwake ukawa mgumu, ukawa unatoa sauti kama ambaye ule udongo uliwekwa kwenye moto, kalfakhar. Hizi ndio marahil ambazo Adam alayhi salam umbo lake alipitia ule udongo. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kumzungumza mwanadamu alivyoumbwa, ana khiari ya kusema ameumbwa kwa nini, huchagua lolote Mwenyezi Mungu katika hizi hali tulizozieleza. Katika surati Rum Allah anasema wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun fihi tantashirun. Miongoni mwa alama zake Allah aliwaumba nyinyi min turab, kutokana na mchanga. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kwa hivyo Allah akisema amekuumba na mchanga hajakosea, mwanzo ulikuwa ni mchanga. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Mu'minun anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo, mchanga ambao umechujwa safi, sulala. Na katika aya nyingine Allah anasema inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, mimi nataka kumuumba mwanadamu kutokana na udongo hama'in masnun, ambao ulikuwa na sifa, udongo ule umekaa muda ukawa umevunda, unapigwa weusi. Katika surati Rahman Allah anasema khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar. Hizi ni hali zote alipitia Adam. Kwa hivyo Sayyidina Adam amefikia hali hiyo hapo, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tangazo kwa malaika akamwambia, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Huyu ambaye namuumba naendelea na kazi yake, nitakapomkamilisha umbo lake niweke roho, nyinyi mtapomoka kumsujudia. Kwa hivyo tumwache Adam alayhi salam anaendelea kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akikamilika ametiwa roho, tutaona yaliyotokea ni nini. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.